Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, yani TEC, Padri Dr. Charles Kitima amesema tukio la yeye kushambuliwa na watu wasiojulikana linafahamika vizuri na vyombo vya dola na kwamba hatua zaidi kuhusu uchunguzi na haki zipo katika vyombo hivyo vya usalama. Akizungumza katika mahojiano maalum, Padri Kitima amesema kuwa tayari amehojiwa na maofisa wa usalama ambao walipata maelezo yake na sasa anasubiri hatua zao, namnukuu, "Vyombo vya dola vimekuja kunioji, nimewaeleza nilivyodhani kwa wakati ule waliyahitaji. Wenyewe wanajua, wanalijua hili tukio vizuri, mbele ya Mungu wanalijua vizuri," amesema Padri Kitima. Ameeleza kuwa haitakuwa vyema kwa vyombo vya dola kufanya kwa Watanzania wengine kile alichokumbana nacho yeye, na ameonyesha masikitiko yake kuhusu ukimya wa kisheria licha ya tukio hilo kujulikana vema kwa mamlaka husika. Namnukuu, "Nisingependa Mtanzania yeyote vyombo vinavyolifanyia kazi swala langu wanavyonifanyia mimi wawafanyie wengine hivyo. Nisingependa wafanye hivyo kwa sababu kama watu wanalijua tukio na huoni kinachoendelea, nisingependa wengine wakosewe kiasi hicho, ameeleza. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, Padri Kitima alishambuliwa na watu wawili wasiojulikana usiku wa Aprili 30 mwaka 2025 akiwa njiani kuelekea Maliwatoni katika makazi yake yaliyopo Kurasini, Dar es Salaam. Alijeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya Aga Khan ambako alitibiwa na kuruhusiwa baadaye. Mnamo Mei 25 mwaka 2025, Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi wa kanda hiyo Jumanne Muliro ilielezea kumshikilia Rauli Mahabi au Alaja, mkazi wa Kurasini, kwa tuhuma za kuhusika katika shambulio hilo dhidi ya Kitima na kwamba lililenga kumfanyia mahojiano. Hii ni taarifa ambayo inahusu Padri Charles Kitima ambaye amefunguka mbele ya vyombo vya habari kuhusiana na sakata lake la kushambuliwa na watu wasiojulikana.